Sasa shule utapata nafasi ya kula dawa?
Nimeulizia kule nafasi ya moto na majiko jiko hamna. Na kuna catering wanapika wanaleta chakula.
Sasa itakuwaje? Hamruhusiwi kuwa na jiko hivi.
Hairuhusiwi.
Sasa utarudi nyuma mdogo wangu.
Hakuna dawa nyingine ambayo sio ya kuchemsha. Lazima zote za kuchemsha.
No. Mm-hmm. Na ukiingia likizo lini tena?
Likizo sijajua.
Muhula wa kwanza bado. Chakula mnaletewa na shule au unaenda nje kutafuta chakula?
Chakula, yaani kuna catering ambayo kuna kantini ya shule. Kuna catering inapika, inaleta, lakini pia nje nahisi kunaweza kuna
Haiwezekani. Unaweza kuwa na kimantilie hivi nje nini, au mtu ukaenda kutafuta sehemu ambapo unaweza kupata chakula kile cha ukajenga naye urafiki ukawa unapata dawa.
nje inaweza kuwa nje kutakuwa kuna sehemu za mantilie.
Haiwezi kukosa. Sijui, lakini Morogoro kweli, haki maisha ya Morogoro mimi nayajua sana. Mantilie, sehemu za kuuza mihogo, sehemu nini ziko nyingi kweli. Sema namna gani unazungumza naye ili upate sehemu ya kupata huduma.
Sijajua sana.
Tulipotoka na kutokutumia dawa sikubaliani na hiyo kitu. Lakini kwa sababu ndo mazingira ya kwanza wewe unaenda kuyaona ya shule, na ukitizama umuhimu wa afya yako, nafikiri utapata jibu. Unaweza ukapata jibu.
Sijawahi kufika kule.
Hujawahi kufika
Sijawahi kufika. Kwa hiyo sijui hata kukoje.
Mzumbe. Lakini na imani sehemu za chuo kikuu hakukosi, kwa sababu si wote watakuwa wana mazingira yenye kufanana. Sio wote. Wengine watakuwa na mazingira ya kwenda fulani kufanya hivi fulani fulani. Mimi ombi langu tu, jitahidi sana usimisi dawa. Kwa sababu unaona mama yako anavyokupigania na hali yake unaiona. Hebu na wewe chukua hiyo nafasi ya kutafuta sehemu upate uandae dawa unywe. Kwa sababu unavyoendelea kuwa imara shule, utampunguzia mawazo huko uraiani, na yeye atajua mtoto wangu yuko vizuri shule anaendelea, kwa ugonjwa utapungua. Kwa ombi langu mimi ni hilo. Jitahidi sana utafute sehemu uzungumze na mtu ili uweze kukupima.